Bunge la Mwananchi.
Unaenda mbali.
Nikisema Bunge la Mwananchi, tunasema tujitambue.
Huu ni Sudanese.
Sawa sawa. Haya, Bunge la Mwananchi. Bunge la Mwananchi. Tujitambue. Tujitambue. Mi naitwa Lawrence Kiprono.
Eh?
I'm a student at the University of Nairobi. I'm doing actuarial science, but during my part-time, I do political science.
Mkale. Mara kama hapo.
And that's why I joined National Bunge la Mwananchi Jeevanjee to fight for the liberation of our country. What I'm saying is this.
Sawa, anka.
Tumetumika kwa muda mrefu sana na hawa mabwenyenye, na nasema this time round, nataka wananchi tujitambue, mavijana tuchukue kura, tujitambue.
Sasa nini kiweka?
Nimefurahi ndugu yangu hapa anaitwa Omosh Wanawa, huwa namfuatilianga sana, anapanga kusimama kule Karen.
Weka introduction, unajiintroduce nini? Hata utaipea title gani?
Hiyo ni kujitambua, hiyo ni kujitambua,
Sawa,
hiyo ni kujitambua. Na this time round tumesema kwamba, this time tunasema kwamba kama Bunge la Mwananchi tushajitambua, na this time round tunasema lazima tukue kwa hiyo meza.
Eh, mara idonjo iye ma mi space nyaka koro igola shoot ya. Eh, omera. Wa mi space koro bed mari.
Kama tutakuwa kwa hiyo meza, hiyo meza tutabomoa. Bunge power, bunge power.
Oh. Oh.
Vijana nawaambia hivi, tuchukue kura na mtu asikutishe. Chukua kura and then ile siku ikifika, vai. Vijana mvai, wengine wavai MCA, wengine wavai MP, hata wengine wavai president.
Kuna mchezo. I wish ungejua kitu naongelea.
Tutawapea kura. Bunge power.
Sawa.
Namalizia hapo. Najua kila mtu.
Wembe Junior.
Wanabunge tujitambue. Bunge la Mwananchi, Bunge la Mwananchi, Bunge la Mwananchi, tujitambue. Basi na mimi naitwa Kiberenge Junior,
Mimi nawaona tu hapo. Sijui.
mimi nakuanga pale Jeevanjee, wengi mnanijua. Nani hapa anijui?
Mimi
Kuna mtu anijui? Mimi najulikana, mimi ni Kiberenge Junior.
na nani?
Na ile kitu nataka niwaambie, sisi kama Bunge la Mwananchi Jeevanjee tumefurahi nyinyi kutukaribisha ili leo tukue pamoja na nyinyi, na tunataka tutembeleane mabunge zote za Kenya.
Ndio nini fanya?
Kwa sababu gani? Kwa sababu lazima tujitambue, kwa sababu saa hizi hatuna National Assembly Kenya hii. Kama hujui, inafaa ujue. Tumebaki na sauti chache sana hapo, kama Babu Owino na wengine wachache. Wengine wote wako kwa mfuko ya Kasongo.
Kwa simu yako.
Hatuna bunge Kenya hii. Sasa hii Bunge la Mwananchi hii ya Jacaranda, ya Jeevanjee na zingine zote ndio zimebaki kuongea sauti ya bunge, sauti ya mwananchi.
Pumzika kidogo na alikuja kupumzika hapa. Nadhani mimi nilibeba hii iPad for how long?
Bunge la Mwananchi, Bunge la Mwananchi.
One year. Wewe uko na mchezo.
Ndio kwa sababu tuko hapa leo. Nilikuwa naangalia rais wa Marekani yule amechaguliwa anaitwa Donald Trump,
Nikutolee Donald Trump.
na nilikuwa na kitu inaitwa checklist kwa zile promises ambazo alitoa. Naweza kuambia saa hii as we speak, Donald Trump one day old in office has fulfilled 65% of his promises already.
As for Huh?
Leo amepiga marufuku ushoga, ameondoa Kenya, ameondoa US kutoka kwa mkataba ya Paris ya climate change, vitu ambazo aliahidi zote ametimiza leo. Amefungua wale, amewaachilia wale wafungwa walifungwa kwa sababu yake wote 1500 amewaachilia leo, na kuambia ametimiza already 65% of his promises. Na kuna mwingine anazunguka hapa Kenya, amekuwa Western leo akilalamika Gachagua sijui amemfanyia nini.
Sasa jamani, unaenda kulalamikia Waluhya mambo ya Gachagua, Waluhya watakusaidia aje? Surely. Si aende hapo kwa mlima, aitishe rally hapo kwa mlima, aongee hapo mambo ya Gachagua. Sasa anaenda kuambia Waluhya, Waluhya watakusaidia nini?
Ambaye wamekuja kanisani, yaani watu ambao wako na uwezo wa kusaidia watu wa chakula, wa kutafutia watu kazi, na watu ambao watawasaidia kupata godoro, blanketi ama kuanza biashara.
Bunge la Mwananchi, Bunge la Mwananchi. Na mimi nataka niseme Kenya hii vile imekaa saa hii, tumebaki na sauti chache hata katika bunge
Jumapili hii inakuja, kila mtu ambaye atahudhuria ibada, hudhuria mapema by saa 2 asubuhi.
na chama yetu ya ODM,
Wewe huna kazi, wewe ambaye hauna
wale ambao
Yeye ndiye anaendesha gari.
chakula kwa nyumba, utapewa chakula hapa kanisani Jumapili. Alafu pia wale ambao wako na shida ya kutafuta watasaidiwa kanisani. Alafu pia wale ambao wako na shida ya capital ya kuanza biashara na hauna capital ya kuanza biashara, basi utasaidiwa kuanza hiyo biashara. Kwa hivyo Jumapili ukiwa njoo kanisani, wewe ulio na mashida ya kila aina,
ukiona chama ya ODM imebaki ni Sifuna ambaye anapigana ku protect the identity of the party. Wengine wote wameingia kwa mfuko ya Kasongo. Ni Sifuna peke yake na wengine wachache, kwa sababu ODM ni chama iliformiwa kupigania mambo ya social justice na democracy. It is only Sifuna who is fighting to protect the identity of ODM as a party. Wengine wote wamesema ati kwa sababu tumepewa CS, let us auction democracy, let us auction social justice. We cannot auction social justice and democracy because we have been given some tokens in the name of CS.
Tena hapa mlwet. Kisungu kuwinjo.
Kwa hivyo mimi sitaongea mengi sana, nataka niwaambie kwamba sisi kama Bunge la Mwananchi Jeevanjee, na tunajua kwamba Bunge la Mwananchi Jacaranda ni mtoto wetu na hao wengine pia ni watoto wetu. Tumekuja kuambia kwamba sisi ile ujumbe tuko nayo ni ya kujitokeza, tujitambue na tujue kwamba tuchukue nafasi yetu Kenya hii. Vile Omoshi wanao wanaenda Karen, wengine mjitokeze, wengine mjitokeze ili tujitambue. Hata mimi kuna mahali nitasimama na nitawaambia tujitambue na tuongee hii Kenya kama Bunge la Mwananchi, tupaze sauti yetu na tujitambue.
Mwenye moja yake. Sasa tubaki wazee.
Lazima sisi tujitambue, tuache kufeel kama watu inferior Kenya hii, na tupiganie haki yetu.
Dakika 9 imepita samo.
Na tuambie
Nothing.
Kasongo hivi, hii ndio neno yangu ya mwisho. Tuambie Kasongo hii movement ambayo inakuja, hii movement ambayo inakuja, to stop this movement, to stop this movement is like trying to prevent diarrhea by sealing the anus with a sellotape.
Siku masaa inakimbia. Eh?
Thank you so much and God bless you all.